Huku tukizidi kusogea katika vipande vinavyofuata, bwana, nizidi kukumbusha kwamba uweze kuchukua dakika chache tu za kuweza kucomment hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya subscribe ili kuonyesha support yako, lakini ili kuonyesha mapenzi ya Swahili Beats na kukuletea taarifa mbalimbali na movie na tamthilia mbali za ki Nigeria hata pia za kibongo zilizotokea hapa kwetu. Bwana, tukizidi kusogea katika tamthilia hii ambayo inafahamika kwa jina la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia ya love story ambayo ni nzuri kabisa ndani ya mwaka 2024 2025 kutokana na uandaaji mzuri wa tamthilia hii ya Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Bana, tukizidi kusogea katika vipande vinavyofuata, tunaona kipande hiki hapa ambacho Loveness ameamua kuvunja ukimya. Loveness ameamua kuongea kila kitu kwa Kevi kuhusiana na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Amina, kusema kwamba Amina ana mahusiano ya karibu zaidi na mwanakaka ambaye anafahamika kwa jina la James. James nakumbuka kwamba ni rafiki mkubwa sana wa Kelvin, lakini Kelvin alikuwa hajui kwamba Amina wana mahusiano ya kimapenzi na Kelvin. Afu ikumbuke kwa Amina anamtaka Kelvin. Kwa hiyo James akamind mwanadada Loveness akasema, kwa nini hujataka kuniambia? Loveness akasema nilikuwa naogopa, niliona tavunja urafiki wenu. Kwa hiyo ikaendelea kuwa kama James ameshagundua kitu hivi. Kwa hiyo sasa tunaonyesha katika kipande kingine kwamba katika nyumba ambayo mwanadada huyu Loveness ameenda kupelekwa na Kelvin, nyumba ya Aziza, mdada mmoja mrembo kabisa Aziza. Bwana Aziza tunaona kabisa katika siku ya kwanza tu aliweza kumtamani mrembo huyu ambaye anafahamika kwa jina Loveness, na mwisho wa siku usiku akamfuata, akaanza kumwambia nahitaji penzi. Mwanadada akawa mgumu kabisa kusema kwamba mimi siwezi bwana Shem, siwezi kukupa penzi. Mwisho wa siku akamwambia nakupa siku moja, kama usiponipa penzi na kufukuza katika hii nyumba. Kwa hiyo akabakiwa na mtihani mgumu ambao hauna majibu yoyote yale. Kwa hiyo ilivyofika asubuhi, mwanadada akaamua kumchana Kelvin. Kelvin akasema hapa siwezi nikafumbia macho. Chap, akaenda kwa mwanadada ambaye anaitwa Aziza. Kevin aliongea maneno mengi sana baada ya kumchana Aziza, akamwambia bwanako ana roho mbaya na roho chafu, nilikuwa namheshimu kumbe ana mambo ya kishenzi. Kwa hiyo ikabidi mwanadada Aziza aanze kuomba msamaha kuhusiana na Kelvin. Huku kwa kina Kelvin, mamake Kelvin amezidi kuchanganyikiwa kuhusiana na swala lile la Tina, lakini pia kuhusiana na swala la Kelvin. Kelvin amekuwa hata ofisini hashindi kutokana na kukaa na muda mwingi na Loveness, hapo tena mwisho wa siku kazi za ofisi zinapungua. Kwa hiyo ikabidi babake Kelvin na mamake Kelvin waandamane, waseme bana, tusimbanie, tunambania sana, tumwachie tu uhuru. Huku Kelvin anazungumziwa na wazazi wake, Kelvin ameshaamsha, ameenda kumfuata huyu jamaa rafiki kipenzi ambaye anaitwa James. Akamchana, kwa nini James unavujisha siri zetu, unatoa siri, kwa nini unafanya hivi? James akakataa kabisa, akamwambia hapana, mimi sijaongea. James akakata urafiki, kuanzia leo mimi na wewe mwisho. Jamaa akatembea. Kwa hiyo alivyotembea bwana Kelvin basi akabaki na maswali mengi, kwa nini hadi jamaa ambaye ni wa karibu zaidi ananisaliti, kwa nini alikuwa kama hivi? Kelvin huku anajiuliza maswali kichwani, huku James anajiuliza pia maswali, nani atakaye aliyekuwa amemwambia? Basi atakuwa alimwambia Amina. Amina ni rafiki wa Loveness. Kwa hiyo sasa James kwa sababu anatoka na Amina akasema basi hizi siri ambazo naenda kumpa Amina basi ndo atakuwa amezijua bwana Kelvin. Kwa hiyo sasa James naye akaamua kuamsha, ani hajapoteza hata muda, akaamua kuamsha kwenda kumfuata mwanadada ambaye anaitwa Amina kusema kwa nini umeamua kunitenganisha na rafiki yangu ambaye anaitwa Kelvin. Huku tunaonyeshwa mwanadada sasa huyo baada ya kuondoka kwa Aziza ambaye anaitwa Loveness, James akamtoa muda huo huo akamwambia nikupangie chumba, mwanadada akakataa, akasema anaenda kurudi kwa Amina. Kevin hakuwa na neno, akamwambia basi sawa, nenda karudi. Wanakutana na Amina njiani bwana. Amina naye amependeza, sijui anaenda kudanga huko. Kwa Amina vile vile anakutana na Loveness akaanza kucheka. Anaanza kuongea maneno fulani ya michambo hivi. Loveness anamwambia nimekuja, naomba funguo, naona unaondoka, naomba funguo basi niende ndani tutaongea. Amina akamkaushia kata kata, akamwambia wewe si uliondoka kwa dharau, ulinidharau. Kwa hiyo utajua huko huko, mimi sina muda huo wa kukupa funguo. Kwa hiyo Amina kama utani alikuwa anaongea, lakini ndo serious. Mwanadada akamwacha njiani kabisa na begi la nguo Loveness lipo mgongoni, lakini mwanadada Amina akaamua kumwacha barabarani na hata funguo hakumpa. Nini kitakachotokea katika kipande kinachofuata? Nizidi kukukumbusha kwamba usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, kudondosha alama ya comment na kushare katika video hii ili uweze kupata taarifa nyingi na video kali, tafsiria kali kutoka hapa Swahili Beat. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza, Loveness ataenda wapi?
Swali la pili, James ataenda kumwambia nini mpenzi wake huyo Amina ambaye alikuwa anacheza game kumzuga Kelvin? Dondosha comment yako katika comment section. We call me back again OTK.